Hoja ya serikali ya kubinafsisha baadhi ya mashirika yakiendelea kuibua hisia mseto. Mbunge wa Mwea Mary Maingi ameongoza kikao na wanachama wa shirika la Mwea Rice Growers na kupitisha pendekezo la kununua asilimia 55 ambazo serikali inataka kuuza.
We have had our meeting as MRGM interested parties. We have come here as farmers. I am here as the member of parliament for Mwea constituency and at the same time as a farmer. We are saying Mwea Rice Mills is not going to be sold to any outsiders. If the government intends to sell their 55% shareholding, they have an option and only one option to sell those shares to us Mwea farmers.
Mary aliongeza kuwa hawatakubali kiwanda hicho kuuziwa mwekezaji asiyetoka eneo hilo kwani kiwanda hicho ni rasilimali yao.
This mill is not going nowhere. That's what we are saying. And we are not going to allow any outsider kukanyanga hapa Mwea ati ananunua hii. Tumesikia iko watu wameonekana hapa Mwea Rice Mill wakiangalia hii mill wakisema wanataka kununua. Wajipatie shughuli, haiendi mahali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wakulima wa mchele Ndege alisikitika kuwa serikali bado haijasema ni nani anayetaka kuuziwa hisa asilimia 55 zinazomilikiwa na serikali katika kiwanda hicho.
The mill is being privatized. We have seen the Kenyan Gazette and other communication from the government. We as Mwea rice farmers, we are saying that we are ready and very ready to buy the government share of 55%.
Maneno yake yakiungwa mkono na aliyekuwa naibu gavana wa Kirinyaga Peter Ndambari akisema lazima serikali wasikize wakulima kwani wanamiliki asilimia 45 ya hisa za kiwanda hicho.
But they cannot be ignorant of the 45% owned by the farmers. Besides, the government is the people, and we are the people. As the farmers of Mwea who elected Mary Maingi and elected the president and the deputy president, who formed the executive, they must listen to the voice of the people of Mwea. We do not want to hear that there is another meeting going on in Nyeri called public participation. If there will be any public participation, it is the farmers of Mwea who will be consulted. And we are here saying, let it come to Mwea Stadium, let it come to Mwariko Stadium. That is where we want public participation to be done.
Siku za hivi majuzi viongozi wa kaunti za magharibi mwa Kenya walipinga kubinafsishwa kwa viwanda vya sukari. Anthony Muthiani, Undugu TV.